Na Bilal akaja ndo akawa mwadhini wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal ambaye kwamba sisi kama Waafrika twajifakhiri kuwa Sayidna Bilal bin Rabah toka Afrika na ndo alikuwa mtu wa kwanza kuita watu kuswali ni Mwafrika. Mmoja katika mashehe wa kutoka huko Afrika alikwenda Arabuni. Alifika Arabuni, yeye afanya azungua watu kwa Qur'ani na adhana. Adhana ni dawa, adhana ni dawa kama vile Qur'ani ni dawa. Sasa alipofika kule Arabuni, wale wagonjwa wanaopatikana na mapepo na urani, akija akiwaadhinia, Mungu amjalie kabuli, pale pale wapoa. Wale Arabu wakamwambia, kunani wewe ukiwaadhinia hawa hutibika, sisi hapa kila tukiadhini hakuna natija yoyote. Akawaambia, adhana ni yetu, adhana ni yangu mimi Afrika. Mtume alimpa Bilal, kina Abubakar wako na wengine wako fulani fulani fulani, Makureishi wako pale waliosilimu, lakini Mtume akampatia nani? Bilal adhini. Kwa hivyo si kazi yenu hii, ni kazi yetu sisi kwanza, ni sharafu yetu, ni utukufu wetu sisi. Kwa hivyo wewe ukiadhini wewe na mimi nikiadhini haiwi sawa. Mimi nina chain na nasaba yangu mimi Afrika ni adhana. Wewe utaadhini yafaa, utapata thawabu, yaweza ikatibu, lakini si kama yangu mimi Mwafrika. Lakini nataka na wewe Mwafrika uwe na yaqini, utukue ile adhana waadhini kama jambo lako Mtume amekupatia wewe. Utukue ni sharaf, ni utukufu, ni honor, ni pleasure Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kupitia Mtume sallam, kwa amekupatia wewe Mwafrika, wewe ndio kuita watu kuswali. Kisha leo Mwafrika uswali. Mungu amekujalia wewe Mwafrika ndio mwanzo kuita watu kuswali, kisha wewe leo wawacha swala ambao mpa wewe waite watu waswali. Taka sisi Afrika tuwe wa kwanza. Wewe ukiambia watu hayya ala sala, maana yake wewe tayari kwako uko msikitini. Sasa wewe Mwafrika waambia watu hayya ala sala, wewe bado uswali ama wachelewa kuswali ama wapuza swala kadhalika. Kwa hivyo atakana tutukue Bilal kama kiongozi wetu, Bilal kama mfano mwema kwetu katika kujitolea, katika vipi alipokea adhana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.